Baba mtakatifu na Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru kwa ajili ya asubuhi hii njema iliyopata neema na kibali machoni pako, siku nzuri ya Jumapili ya leo. Baba yangu, ninakushukuru wewe ambaye umetufadhili usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika. Mungu mwema, ninakushukuru kwa matendo yako makuu ambayo yanatenda kazi kwenye maisha yetu ya kila siku. Baba yangu, ninalibariki jina lako kwa neema na rehema zako nyingi ambazo zimeendelea kukaa pamoja nasi. Jeshi lako la malaika watakatifu limetuatamia usiku mzima na umetupa nafasi tena nyingine Jumapili ya leo ya kwenda kukutumikia wewe, kwenda kwenye makusanyiko yetu. Nami ninaomba neema yako Baba iwe pamoja na kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mvua yako ya baraka Mungu ikamwagike juu ya makusanyiko yetu Jumapili ya leo katika jina la Yesu. Na Mungu mwaminifu, sema nasi katika jina la Yesu ninaomba, amen. Mpendwa mwana Mungu, kwanza ninamshukuru Mungu kwa ajili ya Jumapili ya leo, siku ya pili ya mwezi wa 4. Ninaamini utatenga dakika kadhaa kumshukuru Mungu ambaye amekuwa pamoja na wewe katika wiki hii yote, lakini pia kipekee kabisa ninaamini utatenga nafasi ya kumshukuru Mungu wa mbinguni ambaye amekujalia neema ya kuwa hivi ulivyo. Leo ni siku yetu ya mwisho ya mfululizo wa maombi yetu ambayo tumekuwa nayo tangu Ijumaa, tukimshukuru Mungu kutembea na sisi mwezi wa tatu, lakini pia kutukirimia neema ya kulitumikia kusudi lake katika mwezi huu wa 4. Kwa siku hizi tatu ninakushukuru sana wewe ambaye uliungana pamoja nami katika maombi haya. Mungu akubariki mno. Na asubuhi ya leo, kama ilivyo ada, mara nyingi Jumapili huwa ni siku ambayo huwa tunapenda sana kujifunza kwa habari ya Roho Mtakatifu. Huwa tuna ombi maalum kumwomba Mungu atujaze na Roho Mtakatifu, lakini pia atujaze na nguvu zake. Hili huwa ni ombi la muhimu sana katika siku ya Jumapili. Huwa tunapenda sana kuliomba ombi hili kwa sababu ni la muhimu sana kwenye maisha yetu ya kumtumikia yeye. Sasa utakumbuka kwamba tumekuwa tukijifunza kwa habari ya tabia za kanisa la Kristo lililo hai. Sasa leo sitarudi huko tena, nitatamani sana nikatembee katika somo hili la, nitaliacha somo letu la sifa za kanisa la Kristo lililo hai kwa ajili tu ya somo hili maalumu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni kuombe tu kwamba moja ombi ambalo utalibeba leo ni kwa habari ya kubatizwa kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Huu ni ubatizo ambao tunahitaji sana kila wakati kuendelea kubatizwa. Tunahitaji sana kuendelea kujazwa na Roho Mtakatifu na nguvu zake kila siku, kila wakati. Na sisi tumeitenga Jumapili pekee kama siku ambayo tumekuwa tukijidhabihu kufunga na kuomba kwa ajili ya Mungu atubatize kwa Roho wake Mtakatifu, atujaze na nguvu zake. Na watu ambao wamesimama kwa uaminifu wanajua matokeo ya hitaji hili. Na mimi ninataka nikakupitisha kidogo tu kwenye maandiko, halafu twende tukaombe pamoja. Nataka nikakupitisha kidogo tu kwenye maandiko kwa habari ya moto wa Mungu ndani yetu, moto wa Mungu ndani yetu. Nitasoma Mathayo sura ya 3. Nitasoma Mathayo sura ya 3 kuanzia mstari ule wa 5. Anasema ndipo walipomwendea Yerusalemu. Nitasoma mstari wa 5 mpaka ule wa 12. Ndipo walipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordani, naye akawabatiza katika mto wa Yordani, huku wakiziungama dhambi zao. Hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Basi zaeni matunda yapasayo toba, wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu. Kwa maana nawaambia kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumwinulia Ibrahimu watoto. Na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, ambaye pepeto lake li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano yake ghalani, bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika. Ninachotaka kuzungumza, mpendwa mwana wa Mungu, Jumapili ya leo ni kwa habari ya moto wa Mungu ndani yetu. Nataka nizungumze kwa habari ya moto wa Mungu ndani yetu, ambao sio falsafa mpya katika Biblia, sio falsafa ya Agano Jipya, sio falsafa ya Agano Jipya. Ni falsafa ambayo imeanza toka Agano la Kale. Kwenye Biblia kuna kitu kinaitwa moto wa Mungu. Moto wa Mungu ni moto wa kimbingu ambao hauonekani mahali popote pale. Ni moto mtakatifu kutoka kwa Mungu ambao una maana kubwa sana. Moja ya tabia au moja ya jina ambalo Mungu anaitwa au amejidhihirisha kwetu, yeye ni moto ulao. Mungu ni Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza. Uweza wake haupimiki, haupimiki hata kidogo, haupimiki hata kidogo. Na mtunga Zaburi mmoja, mtunga Zaburi aliyetunga Zaburi ya 97, samahani, mtunga Zaburi aliyetunga Zaburi ya 97 kwenye mstari wa 3 anasema, moto hutangulia mbele za kiti cha enzi, moto hutangulia mbele za Mungu, nao huwateketeza watesi wake pande zote. Mara kadhaa huwa ninafikiri moja ya silaha nzuri ambayo kanisa hatujaitumia vizuri ni moto wa Mungu. Hatujaitumia silaha hii vizuri kwa habari ya vita vya kiroho. Huyu mtunga Zaburi anasema moto wa Mungu hutangulia mbele zake, nao huwateketeza watesi wake pande zote. Moto wa Mungu huwa ni moto ambao unaweza kuwateketeza maadui. Hakuna mapepo, hakuna nguvu za giza ambazo zinaweza zikakaa kwenye kiti cha enzi au mbele za uwepo wa Mungu. Amna, haziwezi. Hakuna pepo zinaweza zikakaa mbele ya moto wa Mungu, yeye ambaye ni moto ulao, Mungu wetu ambaye ni moto ulao. Hakuna. Kwa hiyo hii ni silaha nzuri ambayo tunaweza tukaitumia pia kwenye makusanyiko yetu. Moto, moto. Moto kiuhalisia, moto kiuhalisia. Moto huwa unateketeza, moto huwa unaharibu. Unafahamu matokeo chanya na hasi ya moto. Unafahamu vizuri sana. Moja ya matokeo hasi ya moto ni kwamba unaweza ukaharibu. Unaweza ukaharibu hata vitu vya thamani sana. Unaweza ukaharibu mali, unaweza. Lakini moja ya matokeo chanya ya moto ni kwamba moto huo unatusaidia hata katika utengenezaji wa vitu, kutengeneza cheni. Moto unatusaidia kwa ajili ya kupikia. Moto unatusaidia kwa ajili ya kuleta nguvu. Moja ya tabia ya Mungu kama nilivyosema, Mungu ni Mungu wetu ambaye huwa anajibu kwa moto. Mungu ni Mungu ambaye tabia yake inayojulikana huwa ni Mungu ambaye anajibu maombi yetu kwa moto. Sasa Mungu anapojibu kwa moto, kunaweza kukawa na mwitikio wa tofauti tofauti. Kunaweza kukawa na mwitikio wa tofauti ukiwa na spidi na kuingilia kati na kuleta matokeo chanya kwa haraka sana, kwa sababu Mungu wetu ni moto ulao, na moto wa Bwana ukishuka huwa unaweza kuleta majibu. Kwa hiyo tunaweza tukabeba ombi hili hasa tunapoenda kwenye makusanyiko yetu leo, tukamwambia Mungu moto wake uwe pamoja nasi, moto wake utuatamie. Au moto wa Mungu, moto ulio mtakatifu, unatoka kwa Bwana. Huu ni moto ambao hauwezi ukazimishwa kwa maji, hauwezi ukazimishwa fire extinguisher za jeshi letu la zimamoto. Hamna, haliwezi. Moto wa Mungu hauwezi ukazimwa na fire extinguishers ambazo zinaletwa na jeshi letu la zimamoto na uokoaji. Hapana, huu ni moto wa tofauti. Huu ni moto wa tofauti. Mungu wetu, moto wa Mungu huwa ni moto ambao ni mkali mno, kimwili na kiroho. Ni moto ambao ni mkali mno. Ni vizuri sana tukaelewa kwa habari ya moto wa Mungu unaposhuka. Unaweza katika nyakati za kale ulikuwa unaweza kula zile sadaka za kuteketezwa ambazo zinakuwa zinaweka. Lakini unajua zilikuwa inaweza kuteketeza sio tu sadaka, iliweza kuteketeza hata mbao, hata mawe, hata vumbi, hata majivu, hata maji, hata kila kitu. Unakumbuka kwenye yale mashindano ya miungu ambayo mtumishi wa Mungu Eliya aliyaweka dhidi ya miungu mingine Baali kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 18. Unaona kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kikasimama mbele ya moto wa Mungu. Oh, hebu Mungu akupe ufunuo huu uweze kulibeba jambo hili, hasa kwenye makusanyiko yetu. Tunapokuwa tunakusanyika, tunaweza tukamuomba Mungu kwamba moto wake uwe pamoja nasi, moto wake uweze kuwa pamoja nasi. Mpendwa mwana Mungu, ninataka nizungumze sasa kwa habari ya moto huu, na mtumishi wa Mungu Mathayo anasema anamtambulisha Yohana Mbatizaji. Yeye mwenyewe Yohana Mbatizaji anajisema kwamba alikuja kubatiza kwa maji, lakini yuko ambaye anakuja nyuma yake, yeye atatubatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Ninataka nizungumze kidogo kwa habari ya moto wa Mungu katika mpango wa Mungu wa maisha yetu ya wokovu. Ninataka uelewe jambo hili na ninataka uelewe mantiki yake na ukuu wake. Ninataka uone namna ambavyo Mungu anatukumbusha kwamba moto wake ni zawadi kutoka kwa Mungu ambayo imo ndani yetu, imo ndani yetu na iko ndani ya wokovu wetu. Mungu hajatupa vitu hivi bure, ametupa ili tuweze kuvitumia kwa ajili ya utukufu wake. Kuna mambo manne uwepo wa moto wa Mungu unaweza ukafanya ndani yetu, na Roho Mtakatifu katika maisha yetu tuliyookoka ni kama moto. Ndio maana Biblia inasema tusiuzime moto wa Roho Mtakatifu uliowashwa ndani yetu. Moto wa Roho Mtakatifu ulioko ndani yetu unaweza ukafanya mambo makuu manne. Kwanza, unaweza kutusafisha, unaweza ukatutakasa. Ninataka nikupe siri hii, inawezekana ulikuwa hujui. Ni sahihi kabisa. Damu ya mwana kondoo Yesu Kristo ndiyo ambayo inatusafisha uovu, makosa na dhambi. Lakini unajua kwamba Roho Mtakatifu ndiye ambaye anasimama na damu ya Yesu kututakasa sisi, kutusafisha kabisa. Lakini pili, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Mungu ndani yetu unaweza ukatupa sisi faraja, unaweza ukatupa joto. Mara kadhaa huwa ninapenda kusema jambo hili. Watoto wa Mungu tunapokusanyika pamoja kwa nia moja, tukiwa tumedhamiriwa kuhudumiwa na Mungu, huwa kuna moto wa Roho Mtakatifu unatembea katikati yetu kwa namna ya ajabu sana. Of course, nadhani hili ni jambo ambalo tunapaswa pia kujifunza, kwa sababu sio wote wanatambua moto wa Mungu uliomo ndani yao. Sio watu wote. Sio watu wote. Haijalishi anasema kwamba ameokoka au la, lakini sio watu wote wana uzoefu na moto wa Roho Mtakatifu ndani yao. Na ndio maana Biblia inatuonya tusiuzimishe moto wa Roho Mtakatifu uliowashwa ndani yetu. Tusiuzime moto wa Mungu uliowashwa ndani yetu kwa Roho wake Mtakatifu. Tunapokusanyika pamoja, huwa kuna moto wa Mungu unatembea katikati yetu kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Watu wa Mungu mahali popote popote wakikusanyika katika roho na kweli, katika hali ya utakatifu, katika hali ya amani, huwa kuna moto wa Mungu unatembea kwa namna ya kipekee. Ndio hicho ambacho tunasema nguvu ya Mungu, udhihirisho wa Mungu katikati yetu. Ule ni moto wa Mungu ndugu, unatembea. Kwa hiyo moto wa Mungu huwa unatupa joto, unatupa joto la kuendelea kusonga mbele katika kumtumikia Mungu. Lakini kazi ya tatu, moto wa Mungu ndani yetu huwa unatupa nuru, unatupa nuru. Hatuwezi tukayaona mambo ambayo yako mbele yetu pasipokuwa na moto huu ndani yetu. Jambo la nne, moto wa Roho Mtakatifu huwa unatupa nguvu. Huwa unatupa nguvu ndugu. Siku ile ya Pentekoste, Watoto wa Mungu walivyokuwa wamekusanyika katika sehemu moja, Biblia inasema ghafla uvumi wa upepo ulishuka kutoka mbinguni ukaijaza nyumba ile, na ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto ziliwakalia kila mmoja katika ndimi zao. Wakajazwa na Roho Mtakatifu na wakaanza kunena kwa lugha mpya ambayo hawakuwa wakijua. Sikiliza mpendwa, moto wa Mungu huwa unatupa nguvu. Moto wa Mungu huwa unatupa nguvu ya kumtumikia. Moto wa Mungu huwa unatupa nguvu ya kumtumikia hata kama tunapita kwenye mazingira magumu ya kiwango gani. Moto wa Mungu huwa unatupa nguvu. Jaribu kutathmini jinsi ambavyo watakatifu wa kanisa la kwanza la Agano Jipya, jinsi ambavyo walikuwa wanapita kwenye mazingira tofauti tofauti, lakini ule moto hawakuuzimisha. Waliendelea kupiga kazi, waliendelea kusonga mbele. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, lazima tuendelee kupiga hatua hata kama tunapita kwenye mazingira magumu ya kiwango gani. Lakini kwa nini watu wengi huwa wanaukosa huu moto wa Mungu kwenye maisha yao? Sababu kuu ni moja tu, wengi wao hawajui kuhusu moto wa Mungu. Wengi wao hawajui. Apolo alipokuwa Korinto, Apolo alipokuwa kwenye eneo la Korinto, na mtume Paulo alipoenda kutembelea katika eneo la Korinto, Biblia inasema kwamba alifika mpaka Efeso katika maeneo yale ya pwani, na akakutana na baadhi ya watakatifu. Kwenye sura ya 19 ya kitabu cha Matendo ya Mitume kuna jambo la tofauti ambalo linazungumzwa Jumapili ya leo, ninataka tujifunze kwalo. Sura ya 19 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema, ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana alibatizwa kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakaye kuja nyuma yake, yani Yesu. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri, na jumla yao walipata wanaume 12. Mpendwa mwana wa Mungu, ninataka uelewe jambo hili. Kuna watu hawafahamu, hawajui maskini ya Mungu kwa habari ya moto wa Mungu. Kuna vitu vingi kwenye kanisa, baadhi ya watu kwenye kanisa hawavijui. Kwa hiyo wakati mwingine wanaweza wakawa wanajikuta wanapita kwenye kuonewa, wanaweza wakawa wanapita kwenye kutokujua, wanapita kwenye mazingira ambayo hawauoni utukufu wa Mungu ukidhihirika kwa sababu ya kutokujua, hawaelewi. Kuna wengine wanaelewa, lakini hawaelewi ukubwa, upana, nguvu, uweza ulioko ndani ya moto wa Roho Mtakatifu. Lakini pia wengine hawajajaribu kujazwa na moto huu, hawajajaribu kujazwa na Roho Mtakatifu. Wengine hawana uzoefu, wengine wamekuwa na uzoefu mbaya kabisa, wamekuwa na uzoefu mbaya kabisa. Sasa nizungumze kidogo tu kabla sijaenda kuomba kwa ajili yako wewe ambaye yamkini unautamani moto huu, unatamani ubatizo kwa Roho Mtakatifu Jumapili ya leo, unatamani ubatizo kwa Roho Mtakatifu Jumapili ya leo. Ninataka nizungumze mambo kadhaa kwa habari ya namna ya kutunza moto wa Mungu uendelee kuwaka ndani yetu. Namna ya kutunza moto wa Mungu uendelee kuwaka ndani yetu. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu. Moto wa Mungu uliwashwa ndani yetu siku ile tulipomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Moto wa Mungu uliwashwa ndani yetu siku ile tulipomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Siku ile tulipompokea Yesu, moto wa Roho Mtakatifu uliwashwa ndani yetu. Moto wa Mungu uliwashwa ndani yetu. Katika mambo ya Walawi, Mungu anawapa maelekezo wana wa Israeli namna ya kuutunza ule moto uliokuwa ukiwaka kwenye ile madhabahu ambao Mungu mwenyewe ndio aliouwasha. Aliwaambia makuhani kwamba lazima waendelee kuwasha moto ule, waendelee kuchochea kuni mchana na usiku, moto ule uendelee kuwaka katika ile madhabahu ya kuteketezwa. Na hii ilikuwa ni kazi ambayo makuhani wa Kilawi walifanya usiku na mchana kuhakikisha kwamba moto hauzimiki, moto hauzimiki. Kwa hiyo Walikuwa na kazi ya ziada kutafuta kuni, kutafuta kuni, kutafuta kuni huku na kule kila siku kuhakikisha kwamba moto unaendelea kuwaka. Namna moja ya kuendelea kuchochea moto wa Roho Mtakatifu uendelee kuwaka ndani yetu ni namna ambavyo tunadumu katika kumtumikia Mungu siku kwa siku. Kumtumikia Mungu sio jambo ambalo linafanyika kwa kubipu leo alafu kesho mtu anaendelea na maisha yake ya ovyo ovyo. Hapana. Kumtumikia Mungu ni jambo ambalo liko constant. Liko constant. Nafikiri unaweza ukakubaliana na mimi kwamba kumtumikia Mungu ni moja ya kazi yenye heshima kuliko kazi zote katika maisha yetu ya kumtumikia Mungu hapa duniani. Ni kazi yenye heshima. Tunapozidi kumtumikia Mungu, ule moto wa Roho Mtakatifu unaendelea kuwaka ndani yetu. Lakini namna nyingine ambapo tunaweza tukaendelea kuwasha moto wa Roho Mtakatifu ni namna ambavyo, mpendwa mwana wa Mungu, tunavyozidi kudumu katika maombi, tunavyozidi kudumu katika maombi kila siku. Eliya aliomba kwa Mungu kwamba moto ushuke na kuilamba ile sadaka iliyokuwa kwenye ile madhabahu ya kuteketezwa. Biblia inasema kwamba mbao, mawe, majivu, maji yaliyokuwepo yote yalilambwa, yote yote yalilambwa. Sikiliza, namna pekee ya kuendelea kuuchochea huu moto, mpendwa mwana wa Mungu, ni namna ambavyo tunadumu katika maombi. Tunadumu katika maombi. Maombi huwa yanachochea moto wa Roho Mtakatifu usizimike ndani yetu. Maombi huwa yanachochea moto kuendelea kuwaka ndani ya kanisa, kwenye makundi yetu ya maombi, kwenye makundi yetu ya uinjilisti. Kwa hiyo usifanye makosa hata siku moja kuendelea kulegalega katika kukutanika kwenye maombi. Usilegelege tena katika kuendelea kumtumikia Mungu. Usilegelege mpendwa mwana wa Mungu katika kumtumikia Mungu siku kwa siku, kwa sababu kwa kufanya hivyo ndivyo unavyouchochea moto. Endelea kuchochea moto, endelea kuchochea moto. Kama ni kwenye utoaji, endelea kuchochea moto. Ikiwa ni kwenye kuhubiri Injili, endelea kuchochea moto. Ndio maana hatuchoki, ndio maana hatukati tamaa. Wakati mwingine tunakutana na mambo magumu, lakini hatukati tamaa. Tunaendelea kusonga mbele ili moto usiweze kuzimika, ili tuendelee kudumu. Oh, haijalishi wengine wakakwambia kwamba oh, huyu ameokoka na moto huu alionao, tunajua baada ya miaka miwili tu atazimika. Lakini kwa jina la Yesu, pokea nguvu mpya, pokea moto mpya wa Roho Mtakatifu kutoka mbinguni, ukaendelee kusonga mbele. Wakati wao wanasubiri kukuona wewe ukianguka, wakati wao wanasubiri wewe kukuona kwamba unarudi nyuma na kuacha kumtumikia Mungu, wewe endelea kupiga hatua, endelea kupiga mbio ndugu, endelea kusonga mbele katika jina la Yesu. Na mimi ninataka niombe nawe. Yamkini kabisa unaotamani moto huu wa Roho Mtakatifu, unaotamani moto huu wa Roho Mtakatifu endelee kuwaka ndani yako. Ninatamani kukuombea mpendwa, ninatamani kukuombea ndugu yangu, ninatamani kuomba kwa ajili yako. Inawezekana wewe ulikuwa umeanguka na kurudi nyuma, ningetamani kuomba na wewe. Hebu sema, e Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unihurumie. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako. Lakini asubuhi ya leo ninaungama uovu wangu na makosa yangu na dhambi zangu. Bwana, ninaomba unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu, katika jina la Yesu. Amen. Hebu weka mkono kifuani wewe ambaye unatamani kupokea moto huu wa Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu usiyekuwa na kigeugeu, wewe ni yeye yule jana na leo na hata milele. Wewe ni Mungu usiyebadilika. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mtumishi wako Paulo alipoenda Efeso, aliwaombea hawa watu ambao walikuwa hawajui kwa habari ya Roho Mtakatifu. Walikuwa hawajui kabisa kwa habari ya ubatizo wa Roho Mtakatifu na kwa moto. Asubuhi ya leo yuko mtoto wako ambaye anatamani kuwa na uzoefu kwa habari ya moto wako Mungu. Nami ninamdhabihu mikononi mwako. Baba, ninamkabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba Baba yangu na Mungu wangu, moto wako ushuke juu yake mahali popote alipo, mahali popote alipo, kwa sababu mkono wako Mungu haujao mfupi hata ushindwe kuponya wala kuokoa. Mahali popote alipo Baba, ninaomba moto wako ushuke juu yake. Ninaomba Roho wako Mungu awe juu yake, maana Bwana umetuahidi ya kwamba tutapokea nguvu akisha kutujilia juu yetu Roho wako Mtakatifu. Nami ninaomba Roho wako awe juu ya mtoto wako huyu asubuhi ya leo. Mpe nguvu mpya, mpe neema kusonga mbele, mpe neema kupiga hatua, mpe neema tena kusonga mbele Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu, ninaomba nguvu yako Baba ikamwatamie. Ninaomba nguvu yako Baba ikawe juu yake. Baba, ninaomba ukapate kumsaidia sasa kuendelea kupiga hatua. Karama zako ziwe juu yake, neema ya huduma na utumishi uwe juu yake, Katika jina la Yesu Kristo. Roho wa uzima ninaomba ukamwatamie. Ninakubariki Mungu kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Ninabariki kusanyiko hili Jumapili ya leo, watoto wako wanapoenda kukusanyika. Baba, ninawadhabihu mikononi mwako, ninaomba nguvu yako Baba ikapate kuwafunika kwa namna ya kipekee kabisa. Wewe ukawajalia neema ya mvua ya baraka ya Roho wako Mtakatifu na uweza wako na neema yako Baba vikapate kuwafunika. Ninakushukuru Mungu wangu na Baba yangu kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Utukufu, heshima na adhama Baba ninakurudishia wewe Mungu utendaye kazi ndani yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, kwanza ni kushukuru tena kwa mara nyingine kwa jinsi ambavyo tumetembea pamoja kwa maombi haya siku tatu ya kumaliza mwezi wa tatu na kuanza mwezi wa nne. Basi tutembee kwa ushindi kabisa katika mwezi huu wa nne. Mungu mkuu akuonekanie. Mungu mkuu aendelee kukufunika kwa neema yake. Baraka za Mungu ziambatane pamoja na wewe kila unapoenda kuingia na kutoka katika mwezi huu wa nne. Mungu wangu mwaminifu akubariki sana. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagihilu. 0758443873 ndio namba yangu ambayo kama una jambo lolote la kunishirikisha unaweza ukanipigia au ukanitumia ujumbe kupitia namba hiyo 0758443873. Mungu wangu mwema na mwaminifu akubariki na kukulinda.